Serikali ya awamu ya sita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha fedha takriban shilingi za Kitanzania bilioni 42.7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji miji 28 mji wa Ifakara, ambao utahusisha ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita milioni 4, ujenzi wa dakio la maji lenye ujazo wa lita milioni 21 kwa siku, ujenzi wa mitambo ya kusukumia maji, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji lenye ujazo wa lita milioni 20 kwa siku, ujenzi wa bomba kuu la kutoa maji kwenye mtambo wa kusukumia maji hadi kwenye tanki lenye urefu wa kilomita 4.72, ujenzi wa bomba kubwa la usambazaji lenye kilomita 13.2 na ujenzi wa mtandao wa usambazaji wenye kilomita 20. Mradi ambao unatarajia kunufaisha wakazi wa kata 9 za mji wa Ifakara zinazohudumiwa na Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA kanda ya Ifakara ifikapo Oktoba 2025, ambapo kwa sasa mradi huu umefikia asilimia 6.3.